Bwana mzee wa kunyoosha, mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Hongereni kwa ushindi, mmerejea kileleni mwa msimamo mwa ligi kuu NBC Premier League baada ya kupata ushindi mnono mbele ya Fountain Gate.
Ushindi tumepata, lakini kwa namna moja nyingine sijafurahishwa kabisa na namna timu yangu jinsi ilivyocheza, kwa sababu yani namna ilivyocheza vile yani inanikatisha tamaa hiyo mechi inayofuata na Azam ambayo ya CRDB ya shirikisho itakuwa ngumu sana kwetu yani. Yani leo ndo toka nimeanza kuishuhudia Yanga kucheza mpira, nimecheza mpira mbovu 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 kuliko maelezo. Yani toka nimeanza kuishuhudia Yanga ni manake leo ndo nimeshuhudia Yanga mbovu kuliko maelezo. Tumeshinda tu, yani tumeshinda papatu papatu, maana ile papatu papatu tu. Wale watoto si kwaje kwaje, kipindi cha kwanza wamekaza vizuri kabisa, ni wamezuia vizuri, wamecheza vizuri kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili dakika zile za haraka haraka zile, naona unajua wachezaji hawa nani uaga zile dakika za mapema mapema zile uaga yani hawarudi katika hali yao ile ya kawaida ile. Ndio Yanga pale ndio wametumia ule mwanya ule kupata magoli hayo. Toka hapo tena nini kilichoendelea? Hamna tena kilichoendelea. Magoli ya haraka haraka mawili yale kando, biashara imeisha. Lakini Yanga leo imecheza vibaya vibaya. Leo yani kila mchezaji yuko kwenye fomu yake. Yaani huo ndio uhalisia.
Acha bwana wewe.
Yaani mtu akubali akatae. Sisi ambao manake tunaujua mpira, manake tunaujua kufuatilia mpira. Yanga leo imecheza vibaya. Japo imeshinda. Imeshinda kwa sababu manake wale Fountain Gate wamehukumiwa manake kwa quality tu ambao walikuwa nayo. Umeona? Lakini Yanga imecheza vibaya. Kama ndio Yanga vile ndio inakutana na Simba vile maafa.
Wewe bwana wewe.
Nakwambia hivyo. Ikikutana na Simba vile vile cheza vile ni maafa. Na ndio maana mimi nilishauri kuwa manake kama ikiwezekana manake Azam tujivunje ili tusiende fainali. Tukienda fainali vile tunapocheza hivi hivi Simba hivi, Simba saizi alipokuwa moto hivi. Simba saizi alipokuwa shikiki hivi. Mimi nakwambia na wale jamaa jinsi walivyokuwa na hasira na sisi tutakimbiana.
Lakini Simba anashinda goli moja moja mawili, nyinyi mnashinda angalau magoli ambayo yanakuwa mengi mengi tofauti na Simba. Sasa inakuwaje tena mnacheza mpira mbovu?
Simba ni kweli anashinda goli moja, lakini angalia mechi ambazo anazokutana nazo Simba, timu zinakuwa tafu tafu kweli kweli. Leo ukiwaangalia wale watoto leo wamecheza nini sasa? Yaani watoto wanacheza kama wako mazoezini. Wewe unadhania manake yani ndio yani wale watoto wangecheza kama walivyocheza Mbeya City na Simba jana, unaona leo unadhania manake tungekuwa tunaongelea saizi habari nyingine saizi. Tunaongelea habari nyingine. Simba anakutana na game tafu. Timu unaiona timu inacheza. Timu yani timu pinzani manake unaiona inacheza. Lakini angalia Fountain Gate. Kwanza yani manake kipindi cha kwanza ndo naweza kidogo nikawasifu angalau kidogo wameweza kuzuia zuia. Umeshaona na Yanga yenyewe kwa sababu imecheza mbovu, yani imecheza vibaya. Hawa Fountain Gate kama Yanga ingekuwa ipo katika quality ambayo ile nayoijua mimi, walikuwa nakula hata saba kwa namna walivyocheza leo. Wamefanya makosa mengi yani Yanga wanashindwa wenyewe kuyatumia. Sasa wewe unataka manake tunashinda kwa sababu tunashinda ndio magoli mengi, lakini tunashinda ndio ile kwa sababu mpinzani manake haonyeshi upinzani.
Mpinzani anaonyesha upinzani.
Haonyeshi upinzani.
Maana unataka kuniambia kwamba kuna chupi chupi.
Inawezekana ikawa yani hizi bwana hizi timu mimi huwa nashindwa hata kuzielewa kabisa. Yaani kama mfano kama Fountain Gate sielewa leo. Sielewi nini ambacho
Kipindi cha kwanza wamecheza vizuri,
Kipindi cha kwanza wamecheza kimkakati. Sasa ushaelewa? Kipindi cha pili dakika zile za mwanzoni mwanzoni. Sasa sijui walijisahau, sijui
dakika 52 na 54.
Wameruhusu chuma mbili. Kwa hiyo yani unaona kabisa ni kwa maana yake nani, alafu unauliza sasa hiyo Fountain Gate kocha mwenyewe nani? Sio kwa kuta mtu alienda kushangilia chooni huko.
Bwana.
We hizi timu zetu hizi. Hizi timu za matatizo.
Wewe bwana wewe.
Yaani kabisa maana yake eti wewe unaweka kabisa yani amana kabisa yote Fountain Gate amfunge Yanga. Kocha nani Minziro. Masiala hayo. Hayo masiala. Minziro ile analia kabisa analia.
Kwa hiyo ni familia hiyo.
Minziro. Minziro bwana pale mimi pale kidogo pale kaniongopea bwana.
Kwa hiyo ni familia hiyo.
Yule pale mjanja mjanja alifanya anakaza kipindi cha kwanza. Alafu anachia afu anakaza tena. Bwana nishapa goli mbili tulieni. Sasa saizi chezeni mpira. Yaani mimi sielewi Fountain Gate yani anacheza Yanga kacheza vibaya kwa kweli. Huo ni uhalisia. Yaani Yanga kacheza vibaya. Yaani sijafurahia hata kidogo. Yaani huo ni uhalisia, ni mtu akubali atake. Kwa kuwa tumepata pointi tatu ila poa, ila kwa namna ile manake mbeleni huko. Sijui. Ya Mungu mengi.
Wewe bwana wewe.
Ya Mungu mengi.
Yaani timu saizi haieleweki, yani haieleweki, haieleweki, haieleweki kabisa. Yaani mimi sielewi Yanga saizi namna inavyocheza.
Kwa hiyo mnaenda kucheza na Azam sasa nusu finali.
Nusu finali na Azam. Ila mimi nitaombea tufungwe.
Eh? Kisa nini?
Tufungwe. Tufungwe tu, yani tufungwe. Hatuwezi kucheza na Simba saizi, tusiongopane.
We bwana wewe.
Tusiongopeane, hatuwezi kucheza na Simba saizi. Timu yetu nakwambia hivi, timu yetu saizi kucheza na Simba haiwezi.
Simba hii akina Libasse. Nyinyi mko kipindi kile mlikuwa mnatamani kucheza na Simba nyinyi.
Bwana, tulikuwa natamani kweli yani.
Mlikuwa mnasema mai wetu sio?
Kila zama zina zama zake bwana.
Mlikuwa mnasema mai?
Kila zana zina zama zake. Hatuwezi saizi, huo ni ukweli kiuhalisia. Saizi hata mtafute shabiki yote wa Yanga.
Eh.
Simba Legends ilivyokuwa ya moto saizi hatuchezi nayo.
We bwana wewe.
Mimi nakwambia hivi.
Kwa hiyo kusema mai wetu sisi hamna. Ile kusema kauli mai wetu.
Hapo tukutane msimu ujao.
Ah, mzee wa kunyoosha bwana.
Tukutane msimu ujao.
Eh?
Ile masala yetu.
Eh.
Msimu ujao. Kuanzia kwenye ngao ya hisani pale ndo tutaanza pale, tuanze sasa kuona mambo yanakwenda.
Kwa mtatesti mitambo tena.
Lakini kwa sasa hivi hapa. Kwa sasa hivi hapa. Kwa sasa hivi kwa Yanga hii jinsi namna inavyocheza hivi. Mimi naona Simba anaenda tena kuchukua kombe mikononi mwetu. Kabisa. Yaani tusisubutu kumfunga Azam, bora tumwachie tu aende Azam.
We bwana wewe.
Yaani tusisubutu kabisa. Au vinginevyo labda Simba mwenyewe kule na Coast naye, maana Coast anakuwa mkorofi sometimes. Anabahatishaga, si unajua?
Eh.
Anaweza akabahatisha. Labda apite Coast. Akipita Coast sawa, Azam tutamkazia tumfunge. Unajua tunakutana na Coast tunamudu, lakini Simba hatumudu. Simba saizi wa moto, Simba kawaka.
Simba maka.
Fomu imepatikana. Yaani wenyewe wanaita kashajipata.
We bwana wewe.
Baba, ule moto.
Eh.
We baba, usiangalie yani kimasiala masiala bwana Mnyasa.
Eh.
Ile Mbeya City ile jinsi jana ilivyocheza vile.
Eh.
Wewe Simba mpaka anatoka na alama tatu, baba mpe heshima yake, shikamoo. Mimi nakwambia hivi.
We bwana wewe.
Mpe heshima yake Simba ni.
Ah, kwa sababu nyinyi pale mlitoa sare nyinyi.
Sio kwa sababu tulitoa sare. Yaani angalia namna Mbeya City ilivyocheza.
Hivi mlitoa sare mlifungwa?
Tulitoa sare.
Mm.
Pale tulitoa sare. Ila angalia namna Mbeya City ilivyocheza.
Mm.
Alimanusura ni. Yaani alimanusura. Kwa hiyo yani mpe heshima yake yani Simba pale kutoa yani kupata alama tatu pale. Yaani alama tatu zisizokuwa na makando kando aina yoyote. Mpe heshima yake. Kabisa.
Kwa hiyo nyinyi mjivunje kwa Azam FC.
Mimi nawaza hivyo, ila kama wao watapendekeza waende, kitachotukuta huko tusije tukalaumiana.
Eh?
Tusije tukaharibu na uchaguzi wenyewe, maana sisi tuna uchaguzi.
Eh.
Usije ukaharibika na uchaguzi wenyewe. Kama anataka kusalimisha uchaguzi basi tujivunje kwa Azam. Umeshaona? Ila hii hapa ndo tupambane sasa hii ligi, kwa sababu ligi inatubeba kidogo, tunaongoza pointi 3. Tuende hivyo hivyo kipapatu papatu tunaweza tukachukua ubingwa.
Naongoza pointi 2.
Pointi 2 ya pointi 2.
Mm.
Twende hivyo hivyo kipapatu papatu tunaweza tukachukua ubingwa, lakini kule CRDB tujivunje kwa Azam ili kuweka mambo, tusimalize msimu ovyo. Maana sijui tutakaa wapi.
Eh?
Simba tupige chuma 5 pale tena kwenye finali.
Eh.
Tutakaa wapi baba? Tutakuwa hatuna pa kukaa. Na nakwambia vitu tukitia na jamaa na hasira kweli. Wana hasira na sisi kweli na wanatutaka kweli. Tukitia maguu tu pua yetu tu tukitia tu maguu. Simba anatupiga nyingi, anatuzalilisha.
We bwana wewe.
Mimi nakueleza, anatuzalilisha. Saizi Chama saizi ndo kama hivyo. Kashaanza kuizoea Yanga, sasa kuna nini tena?
Chama?
Kashaanza kuizoea Yanga. Chama kashaanza kuizoea Yanga. Kwa hiyo yani hiyo unashangaa manake finali nayo unashangaa manake naye ana goli lake. Libasse ndo kama hivyo. Ana balaa. Oh, kwa yula si jamaa wewe bwana. Huyo Kibu Sawala kwa wake mwenye goli ambalo manake la ambalo manake lile goli nimeangalia kule, kumbe ataka une Odd Cup lile goli alipo. Hizi mechi zilizochezwa kuanzia sasa.
Alipo. Eh.
Kama mtu anabisha aseme kama alipo. Alipo. Lile goli la Kibu Sawala.
Kwa pagumu pagumu hapo.
Sasa afu mtu kama huyo mwanangu unamhitaji wa nini? Mimi naomba tu manake tujivunje ili mambo yasiwe mengi.
Mambo sio mengi.
Mambo yasiwe mengi. Yaani si unaona mwenyewe Fountain Gate kweli, Fountain Gate Yanga ndio inacheza vile. Mtu ambaye manake analilia kwenda kucheza playoff tunacheza naye vile, yani kipindi cha kwanza manake anatudhulumu, yani manake anatukazia kipindi cha kwanza. Alafu kipindi cha pili tunakuja dakika zile pale tunapata magoli mawili, mimi pale nikasema hapa sasa hapa kama kawaida yetu mzigo wa tano dakika 90 zimeisha 2-2. Tumechoka baba.
Kwa hiyo goli zile unazitia mashaka.
Zile goli unatilia mashaka namna upatikanaji wake.
Goli ni makosa ambayo wameyafanya nani, sielewi kama kuna mipango, kuna chupili chupili, mimi siwezi kuelewa kwa sababu siwezi kutia ushahidi hapo kuna hilo. Yaani mimi nalia manake na kiwango kilichoonyeshwa na timu yangu. Leo imecheza kiwango kibovu. Leo timu imecheza vibaya japo imeshinda. Imeshinda, unauliza imecheza na nani? Imecheza na Fountain Gate ambao manake yeye mwenyewe yupo kwenye mstari ule wa kucheza playoff au ashuke kabisa. Sio tena.
Eh bwana, shukrani sana.
Haya, asante.